Wamepata goli timu ya Nyambaya hapa. Wamefanya kosa kubwa sana kwenye eneo la ulinzi, goalkeeper.
Maneno yanaumba lichi.
Ikafanyika pressing, Anwari akamaliza shughuli, jezi namba 3 mgongoni.
Nilitoka kukuambia kwamba Nyambaya ni kama wameanza tayari kucontrol kwenye eneo la kiungo, na mara nyingi watafanya build up kutokea hapo kwenda mbele. Wanashinikiza pressure, hali ya kujiamini ilikuwa inaonekana kwao, na hiki walichokipata ni kama reward baada ya kuriski zaidi kutawala mchezo. Nyambaya moja, Vunja Bei bado hawajapata kitu.
Vunja Bei leo ana kazi kutana na opponent mgumu.
Vunja Bei wamevunjwa bei leo.
Yes, unaweza kusema hivyo kwa kauli ambayo inaendana na jina lao. Anakwenda kuipiga sasa Matua. Hamis Matua, lakini goalkeeper, inapatikana nafasi na wanafunga bao hapa kupitia Hamis Matua. Nilizungumza huyu mtu alivyoingia tu kuna kitu kitatokea. Goalkeeper ni kama anaushika ule mpira unampokonya au unamponyoka ule.
Namna ambavyo wameamua kuipiga ile foul, hakuna mtu alitarajia. Huenda ulikuwa anaamini kwamba ataipiga juu, lakini alichagua kupiga chini akiwa anaamini kwamba watu wataruka juu. Kwa hiyo hata goalkeeper alikuwa amejiandaa zaidi ya kuruka juu. Kwa hiyo kilichotokea ni janja janja ya mchezaji ambaye alienda kuipiga ile foul. Nyambaya Kago moja, lakini Vunja Bei moja. Mechi imekuwa kwenye ile level ya ku level scoreboard lichi.
Oviedo anaiweka vizuri ile kwa mara nyingine tena, na mwamuzi anasema ni penalty. Mashaka Pogba dhidi ya Zungu. Mashaka Pogba! Comeback complete. Shabiki haelewi.
Napenda kumpoesha ya goalkeeper, bado anaonyesha kwamba yupo mchezoni licha ya kuwa ameconcede magoli mawili ambayo yalikuwa nje ya uwezo wake lichi.
Kabisa. Comeback imemalizika kwa maana kwamba walikuwa nyuma kwa bao 1-0, sasa hivi ni 2-1.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.